Mapenzi asali tutazame hubul halal, mahaba ya kweli tayapata hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia, hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila akiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pakuumiza hapo, hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal.
Kila Jumane, Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Bizena, swala la ustahamilivu ambao ndio msingi wa ndoa limekosekana hasa kwa vijana wengi wa leo kwa sababu hawakupitia hayo mafunzo. Lakini na mara nyingi unakuta sasa mwanaume hana ustamilivu, mwanamke hana ustamilivu, inaweza ikawa ni sababu pia ya kutoka nje ya ndoa, au unamkuta mwanamke naye yupo katika ndoa, lakini kila anayemsimamisha na Vespa atasimama, kila anayemsimamisha na gari atasimama, na kila mmoja atamwachia namba za simu. Swala la ustamilivu kwenu lilikuwaje na hali sasa hivi mnaizungumziaje? Karibu sana.
Swala la ustahimilivu kwanza katika ndoa hili linakuja kutokana na dharau kwanza inayopatikana ndani ya nyumba. Dharau inayopatikana ndani ya nyumba, ndio maana utamkuta mwanamke anamdharau mume. Ushanifahamu? Kwanza nitakwambia, ikiwa we mume humshughulikii mke, huna mapenzi naye, huna mahaba naye, atakufanyia tu nje, asikwambie mtu. Atakufanyia dharau za juu. Atatoka leo akitafuta namba simu ya Bakari, kesho kachukua ya Juma, mara Vespa imekuja mlangoni, mume yumo ndani, hana hata heshima kumheshimu kama mume wangu yumo ndani. Mara sasa hivi kimesimama kibajaji, keshafatwa na Bakari, kamchukue Biasha uje naye, we mume umekaa ndani. Sasa ile inakuja kutokana na nini? Wewe mwanamme hukuwa na matunzo toka mwanzo wale mwanamke, na yeye sasa ndo anapokudharau akajidharaulisha. Kwa sababu wewe mkitaka kumweka mke ndani, basi wewe mwanamke mume mweke mke ndani, atatulia. Lakini ukiwa wewe mume huna nguvu ya kumweka mke, atakutokea tu nje, lazima hiyo. Mke anataka kuenziwa, na kuenziwa kwa mke ni nini? Desturi zote, chakula, mavazi, huduma ndogo ndogo. Wale mke hatoki, zote unamtimizia, hatoki. Lakini sasa na mwanamke na tuseme na tuswala mwanaume na wanawake. Sasa kuna wanawake nature hata umfanye nini, kwa sababu hakutoka katika malezi mema, hakutoka katika malezi alikuwa na heshima, hakutoka kama akajijua hii ndoa iko vipi. Yumo tu jenda heka anakwenda, mara leo madisco alojiona Bi Mwanamisi, leo mara yuko party, mara leo wewe maskini Sheikh Rashid, naona mtoto baada kaniposeni. Na watu wanaogopa kumkabili Sheikh Rashid, mtoto sia yule.
Wanamtizama, tumtizame labda kwa shehe ataishi naye yule. Matokeo yako unakuja mtia ndani Sheikh Rashid, moto unakuwakia. Mesikumjua yule mtoto kama ana hulka hizi, anawaka anauma. Hapo sasa, he, nimeoa juzi, hata mwezi haujafika. Mume nyesha, ukiingia ndani ana makofia vitabu mkononi, mesi hawezi yale. Meshazoea madisko, meshazoea leo kwenda party, leo shazoea alikuwa kitchen party na kwenda. Mesi mwezi mume yule bwana. Mume makoti kila kati, mawaiza, mesi mwezi. Tena analianza titibu, mkoja nitamkomoa mie huyu. Anaanza, basi piga simu uje. Basi nani Ikram, njoo nichukue leo. Sheikh Rashid yuko na makoti yake, kunipisha mimi. Ukija huyu mke wangu ana tabia gani? Kumbe pale anatafuta sababu ya kutoka ndani ya ndoa yako. Haya pia yapo.
Na moja ya tatizo pia ambalo lipo, sijui kwenu ilikuwaje, kwa upande wa wanawake na wanaume hasa wa kileo, imekuwa ndoa nyingi hazina siri. Manake zitatoka siri za kwenye ndoa zitakwenda kwenye maskani za vijana, lakini pia wapo wanawake pia akienda kusuka basi yote ya mumewe ya nyumbani kwake atayaacha pale masaluni na mambo kama haya. Kwa wakati wenu hili lilikuwaje?
Sasa ndo nitakupa ile siri, hiyo siri ndo kwambia, kutokana watoto hawana mafunzo, kwa sababu unapofunzwa unaambiwa sasa kwenu siri ya mume na mke inaishia ndani, na ndani yenyewe wapi?
Naam.
Chumbani kwenu. Hata mgombane huyu wa nje hana habari. Unapokwenda kwa mume, jambo la mume la ndani usilitoe nje, lile liweko ndani ya kifua chako. Watoto wa leo sasa, si mwanamke si mwanamke, mpaka watoto wa ndani ya nyumba ya kiume hamuheshimu mkwe.
Sahihi.
Hayo yapo. Mkwe yumo ndani ya nyumba anaweza kumweleza maneno ambayo hayafai. Zamani wako sisi tunawaheshimu, wako tunaogopa. Leo mkwe, mtoto mwanamume anamjibu mkwe neno ambalo la mtoto wake la mkeo hivyo, atakujia tu, mama, huyu mke wangu vipi huyu? Mbona huko chumbani nikimfanya hakai sawa mie? Huyu mkweo kweli we? Eh? Heshima iko wapi? Maadili yetu ya Kizanzibari yako wapi?
Naam.
Jambo lile ulikuwa ukae na mkeo muyajadili wenyewe ndani, sio kamwambie mama mtu. Mama mtu hakumtuma ati yeye. Mama mtu si alomfunza ule mtoto. Mtoto kafunzwa na somo yake, na somo yake wewe ulimwona siku ya harusi alikuwepo. Mfate somo, toka mwanamme. Moja mbili, nimekuja mama, nilikuwa na mazungumzo na wewe. Mke wangu toka nimemuoa ndani ya nyumba hanipi haki yangu. Mke wangu toka nimemuoa kawa hivi muhuni, sababu gani? Eh? Na wewe ndo nilikuona ulinikalia ukungwi. Sasa kungwi atayo haki ya kumwita mtoto wa kike akamwelimisha. Sio wewe utoke unamweleza mama mtu, yale ni matusi kwa kikwetu. Matusi makubwa yale. Ehe, matusi. Huwezi. Sasa hayo yanatumika nayo. Yanatumika, watoto wetu hawajui, kwa sababu hawajui heshima ya mkwe kumwenzi, hawajui mila, hawajui desturi zetu. Ndo yanakuja hayo. Na haya yapo yanakuja kutokana, ndo nakwambia hakuna mafunzo watoto wanaoyapata. Mafunzo yanatokana na mabibi zetu na mababu zetu. Sasa watoto wa leo hawayapati. Kwa hivyo kila siku ndio yanakurejea mara saba saba. Kila siku tutakaa tukizihukumu kesi, kila siku tutakaa. Kwa nini haya hayakai sawa? Watoto hawakai ndani ya ndoa, hawana stahamala ya roho. Eh? Maana wewe unapoolewa, hasa unapoolewa kule kwenu unaambiwa unakwenda kwa mume uwe mstahamilivu, kifua chako cha mbele na nyuma uhifadhi. Unasomeshwa sa, unakwenda kwa mume, mumeo ukakae utulie. Sisi si unatuona mimi na babako tumekaa ngapi kutoka tumekuzaini nyie mpaka tuko leo tumehitimishana, tumezikana. Sisi kama tulikuwa hatupati maudhi, tulikuwa tunapata maudhi kila aina sie, lakini unayastahamili, unayagugumia kifuani.
Na labda tena wanakwambia wazee wako, labda tena liwe kubwa hapo utakwenda nyumbani. Jamani, amenikoa mume wangu, kila ninavyomfanyia sivyo, gubu ndani ya nyumba, manyanyaso. Jamani mwenzenu naatilika mie. Mzee pale pale anakwambia rudi rudi, kastahamili, yana mwisho hayo. Rudi rudi mwanangu, rudi ukapambane, yana mwisho. Hakuna jambo lisilokuwa na mwisho, eh?
Mm. Sahihi.
Lakini leo mtoto hasubutu asa nani mie utanipa talaka yangu, anaanza ndani ya nyumba, nipe talaka yangu, niandikie. Akiri ukizunguka akina anamvuta mashati, nishakwambia unipe talaka yangu, ukija simo ndani nishatoka mie. Hala vipi we tena? Hapo kasimama mlangoni, majirani hawajapata habari. Mwanamume gani we? Ha? Huduma huna, kula yenyewe sio, nitakaa tu ndani ya nyumba. Majirani aka, jamani, sikilizeni huko tena pale. Wewe mwanamke unaona sifa, kifua umekeka hivi, una mnazii mwanamme, watu wote majirani wasikie, walikuwa hayajue tu ulikuwa unafanya ndani.
Unamwaga razi. Mm.
Kumbe maskini hata ile ila wakati mwingine hana, lakini nini, simtaki tu, tamnadhii ato nitoke.
Mm.
Sasa naona mwingine utakuta shindane, simpi, tashindana hivi hivi, simpi. Na ukisema simpi sana, ndo anapokuanzia yale mauzi tena. Leo kaenda Chukwani, kesho yuko Mazizini, kesho kutwa yuko Fumba, kesho kutwa yuko sijui Palm Beach huko.
Mm.
Yote anakufanyia nini? Fujo, umpe nini? Karatasi yake.
Haraka.
Ndio maana haya hayaondoki, hayaondoki, hayaondoki kutokana tuyapate mafunzo kweli kweli.
Mm. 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 Mm.
Mafunzo hayapo
Mm. Bimana Hamisi, upande wa siri unataka kutusaidia chochote hapa katika malezi?
Kusema kweli, upande wa siri, upande wa kila kitu nikwambie, upande wa kila kitu kuhusu ndoa au mababu na mabibi waliyatoa kwenye dini yetu.
Naam. Naam.
Sasa ukiangalia kama ile tumeambiwa kama pepo yetu wanawake ichini ya nyayo za waume zetu, tutunze siri za ndani ya majumba yetu. Pia tumeambiwa mbona mambo mengi mengi, yote hayo mambo mafunzo tunayoyazungumza hapa yako kwenye vitabu. Tatizo sasa hivi na kurudia pale pale, tumeitupa elimu, kwa sababu hata sie wazee, mtoto akija na kesi zake,
Mm-hmm.
mie sijui kashanichomokea kule chizi Juma, mumewe huyo, kakufanya nini? Ah, unajua tena na mimi simtaki, simtaki, simtaki tena, nenda ukifika ndai talaka sasa hivi uje.
Mama mtu huyo
Ehe, akifika kule naanza kupiga simu, sijui hajaachwa Zuena, pengine kashaachwa, ngoja mpate nikasaidie vyombo. Halo Zuena, vipi kashakupa huyo? Ah, bado bado, ndo kwanza hajanipa, hajataka kunipa. Basi kaza mkono mpaka akupe, usikubali. Baada ya kuita nikasuluhisha, watu wakaendelea na maisha. Kosa sina uhakika nalo, ndo yale yale nakwambia, kwa sababu tunatakiwa tufanye ufafanuzi, uchunguzi wa hali ya juu, ili kosa lilokuja nalo mwanangu kweli ndilo.
ambao uchunguzi huo umekosekana Bizena. Sasa na wazazi wa kileo, wazazi vijana na watoto wamekuwa sehemu ya kuongeza ile migogoro badala ya kuitatua
la
Basi
hiyo.
kutatua. Ndio
Mm.
Na ndo sehemu iliyobakia ni ndogo ncha ncha hii hii tena ikisogea miaka 15 mbele yasahaulika kabisa, kwa maana wale wanaokumbuka kumbuka watakuwa wote tushatangulia, hatupo tena.
Mm. Sasa kwa ushauri wenu tuanze na Bizena. Nini tufanye kama wazazi na jamii juu ya kuyatengeneza haya?
mimi kwa ushauri wangu naona kila tukikaa hivi tukisomesha katika vipindi, naona kama itatusaidia kidogo, maana hatuna njia wala hila sasa hivi.
Naam. Naam.
Njia tuliokuwa nayo tuwasomeshe watoto katika vipindi vyetu, kiasi kidogo itatusaidia, lakini kama si hivyo Alojionea Bi Mwanamisi, kila tukizidi kwenda mbele kwenda mbele na sisi tukiwa hatupo, yatahama kabisa ya mambo na la hatojulikana kusema la haki, kwa sababu kama sisi haya tunayojua sasa hivi walituachia wazazi wetu, na wazazi wetu sasa hivi hawapo, tushawazika, na sisi tutakuja kwenda zetu.
Mm. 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 Ni kweli. Ni kweli. Naam.
Sasa sisi tukija kwenda zetu katika utandawazi, hapana tena.
Mm.
Kama nitakupa mfano mmoja tu katika tamaduni zetu sasa hivi, tamaduni zetu, mila, desturi, kama sisi tuliosoma mambo ya utamaduni, sasa hivi ukitizama hakuna wataalamu wa utamaduni kama tuliosoma sisi, na sisi ndio tunakwenda zetu hivi.
Mm.
Sasa hivi wanakuja watu ambao aliosoma Bagamoyo, aliosoma wapi. Sasa ile utamaduni wa kusoma na vitendo ni mbali, na wa kuona mbali.
Mm.
Sasa wenzetu wana wa kusoma, sasa una sisi ule wa kuona na kujua na wa utafiti.
Mm.
Sasa tukija kwenda zetu sisi, naamini hizi tamaduni pia zitapotea, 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 zitapotea. Sasa mimi ninaloliomba patayarishwe vipindi makusudi vya kusomesha tamaduni zetu hizi za Kizanzibari, huku tulikotokea, tulikuwa wapi na sasa tunakwenda wapi. Hili kidogo litatusaidia, kwa sababu tunapotoka sana na vizazi vyetu vinavyokuja
Maana hata ukiangalia utamaduni ule kwenye chakula, vyakula ambavyo vilikuwa vinatia afya na siha havipo siku hizi.
havipo kabisa. Vyakula vyote vya Kizanzibari vimeondoka, na mtoto sasa hivi kiweke chakula cha Kizanzibari wallahi hakijui.
Mm.
Mimi nashangaa ule ugali wa muhogo, ugali wa muhogo umesongwa, mtoto wa Kizanzibari haujui, anakwambia mimi sitaki nini, hii halua mimi sitaki, kumbe ni ugali wa muhogo eh?
Siku hiyo nilikuwa nawafanyia watoto mikate,
Mm. Mm.
nikafanya mkate wa mchele ule, basi ya unga kidogo nikaubakisha, kasema nataka nifanye mikate ya gae. Mikate ya gae tena wanaoniuliza ni watu wazima hawa vijana vijana, mikate ya gae hiyo iko vipi? Nikamwambia utaiona. Ina maana mpaka upate majani ya mgomba? Nikamwambia ndiyo. Nikapurura purura majani ya mgomba yale, alafu nikakanda ule unga na machicha yake nishauweka sawa, nikatia nikaeka kwenye chungu kapanga. He, bi mwana wewe umefundishwa na nani vizuri eh? Ah, na kesho nataka uje unifundishe. Ina maana hii ndo mikate ya gae? Namwambia ehe, hiyo ndo mikate ya gae. Linaitwa manda, jina jingine mikate ya manda. Hii zamani ndo tukisoma dua kila mwaka ilikuwa inafanywa hii.
Mm.
Kulikuwa hakuna mambo ya makeki, maanda, mabobwe ndo alikuwa akitolewa kweli, ndo sadaka zilikuwa ndo zenyewe hizo.
Eh, mm.
No, no.
Mm.
Mm.
Na kama pana hitima 40 unapikwa wali wa nazi, wali wa nazi hasa na mchuzi wa kuku, basi kulikuwa hakuna pilau, kulikuwa hulioni biriani.
Mm.
Sasa leo tizama, kama hujalipika biriani, hujalipika pilau, hujafanya hapo
Eh,
Mm. Mm.
enzi hizo.
Mm. Lakini kabla tujamaliza mazungumzo, Bi Zena, hebu tupitishe, ndio tunasoma mimi na vijana wenzangu, na hizo ndio hakiba zenyewe.
Sawa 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 sawa,
Tutaondoka hapa, haya yatawafaa kizazi kinachokuja.
eh, ehe,
Watasema Alfatah TV na wazee wetu walituachia hazina hii. Mimi nasema hili ni kasiki ambalo tunaliacha hapa leo.
hazina ndiyo.
ehe.
Naam, hivi niulize, katika mafunzo ambayo mlikuwa mnayapata, kile chumba hasa cha mke na mume kinaandaliwa vipi?
Ehe, mafunzo tuliyoyapata hasa ni kwambie la haki, chumba cha mume haingii mtu kwanza. Chumba cha mume na mke haingii mtu, baada hodi karibu kufikia ukumbini.
Mm.
Chumba cha mume na mke haingii wifi, haingii mkwe, haingii labda ndugu yako wa baba mmoja mama mmoja, na umemtuma kitu, lakini chumba cha mume na mke hakiingiliwi na mtu.
Mm.
Ile ni siri yenu nyie watu wawili, chanifahamu?
No.
Chumba cha mke na mume kinataka hishma, kwa sababu yalokuwemo ndani ni yenu wenyewe, siri yenu.
No.
Binadamu mmeamka, kwa mfano mnakimbilia kazini, hamjawahi kutandika, lakini kubwa kwanza unaambiwa unapoamka tu kwanza kitanda masti kitandikwe, ndo la mwanzo kabisa, kwa sababu ya binadamu kuna uhai, kuna mauti, kuna umeanguka ghafla, utataka watu waje wakubebe pale na likutatanda nyang'anyang'a, haiwezekani.
Kitanda mwanzo unaambiwa unapotoka kwenu, kitanda hoi hoi, kitanda na chumba kifagiwe kwa siku zote,
Mm.
dressing lipango vizuri, eh? Nguo ya bwana unazienzi, nguo za bwana ziko hapa, zako ziko hapa, lakini chumba kuna heshima, haingii mtu. Unasomeshwa sa chumba cha bibi na bwana hakina ruksa kuingia mtu. Na wako mpaka leo, kama ninakwambia, kuna watoto ambao walosikia kwa wazazi wao chumba cha mke na mume haingii mtu. Lakini leo mimi nashangaa, nimekwenda pahali, bwana wewe umenikumbusha jambo.
Tayyibu.
Chumba cha mtoto mwanamke na mume kaingia mkwe, kachumba hicho kaingia wifi, chumba hicho kaingia watoto wa wifi, wakajazana tele. Mimi kanipeni kidogo, sio silka zetu wala sio mila zetu. Huwezi kwenda pale ukaingia chumba cha mkweo au chumba cha, na hasa mkwe mwanamke, mwanamme huingie chumba cha mwanamke. Bora hata mamake mwanamke anaweza akaingia, lakini mkwe mwanamme huwezi kwenda chumba cha mkweo mwanamke ukaingia. Unaingia kwa njia gani?
Mm.
Lakini hayo wenzetu hawanayo hayo.
Tena pawe na tatizo kubwa linalokufanya uingie, ndo unaingia.
Kubwa tena kubwa, we anaumwa tena tena anaumwa serious pale unaweza ukenda, lakini hivi hivi huwezi kuingia.
Mm. Mm.
Sasa hayo yanatendeka, ndio nilipokuambia sasa hivi heshima, mila zetu hazipo. Chumba cha mke na mume hakiingiliwi na mtu, hata shoga haingii ndani ya chumba chako. Si ushoga, shoga yangu umemshiba, basi huwezi kumwingiza ndani ya chumba, mwisho afikie kule ukumbini.
Na chumba kinapambwa pia. Chumba.
Chumba kina mapambo yake eti. Chumba kina mapambo yake, chumba kina siri yake. Chumba cha mke na mume wenyewe mna siri zenu mle, usisikie.
Mm.
Mwenye ushamwaga vyasumini vyako, sheka kuba lako, unamsubiri bwana, anakuja mtu anaingia, anaona ndo nzuri ile, si picha nzuri. Sababu ile ilikuwa ni siri yako mimi na wewe, sio ajaingia watatu bi Mwanahamisi alione kuba limekaa pale, leo kuna kuba huko, basi
Mm.
Na vilua juu.
leo na vilua juu, leo kuna kazi kubwa huko kwa biasha. Anaanza kwa majirani, na ile ilikuwa siri yenu.
Mm. Mm.
Hayo yanafanyika kweli.
Mm. Nikirudi katika swala la singo ambao mara nyingi wanaume wengi huwa tunategemewa sisi tufanyiwe singo. Sijui kimaumbile ni hivyo au madarasa ya kwa masomo yanaelekeza hivyo. Hivi mume hana nafasi ya kumfanyia mke wake singo?
Singo za kisheria, unapoolewa sa unaambiwa sa kuna siku maalum wenyewe mshakakaa siku mbili tatu nini, mnasingana chumbani kwenu, bibi anakusinga na wewe unamsinga, na ndo unapojua raha yake pale.
Naam. Mm.
Lazima mwanamke katika wiki anapanga sa, leo Jumapili nimsinge mume wangu. Lakini sasa nakwambia jambo jingine, wewe mwanamme, tunasikia malalamiko kwa watoto wetu.
Mm. Sahihi.
Keshapanga mwanamke leo, kesha kupangia mikeka yake, keshaweka vyombo vyake, chumba kesha kifukiza, leo nataka kumsinga mke wangu.
Mm.
Wallahi mwanamme ndo alipotoka akaenda katafuta kwenda kukaa kwa mwanamke wake.
Sahihi.
Mwanamke alilia mpaka asubuhi yule, na kisha muona akamwekea mwenyewe, mume wangu leo nataka nikusinge. Wallahi ndo alipotoka akaenda kalala kwa mwanamke wake mpaka asubuhi, anamrudia mwenziwe. Toto kalia mpaka ukavimba macho yule. Sasa na hayo yanafanyika, kumbe hajui raha ya singo nini. Singo hasa kama kweli mnasingana ndani ya nyumba, ndo mnapoona mahaba na mapenzi
Mm. Na msongo wa mawazo unaruka.
na msongo wa mawazo unaondoka.
Mm.
Ndio sasa ambie
Asojua maana usimpe maana.
Ya salam.
maana ndo hayo, kwa sababu ndo hivyo, hajui maana yake nini ile.
Mm.
Kumbe ile wewe inakufanya wewe unakuwa burudani ndani ya moyo wako, mke wangu, mashallah kanienzi, mahaba ananionyesha mke wangu.
Mm. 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 Mm.
Wewe huyo unayakimbia yale, unamuonesha nini sasa?
Mm. Lakini mama, hii hasa wasichana, wanawake, vijana wa leo kuyakosa haya, hayafanyiki katika familia.
Hatuwezi kusema ndio sababu sasa wimbi kubwa la vijana hawatoki masaluni, wanakwenda kufanyiwa scrub za aina hiyo na mbaya zaidi kwa watu ambao sio halali yao kufanyiwa mambo hayo.
Kweli au nasema sawa sawa. Sasa ndo ninakwambia kutokana na nini? Kule tulikotoka.
Mm. Tayib.
Kule tulikotoka hakuna mafunzo aloyapata. Kama aliyapata mafunzo, basi hata mwanamume haendi hasemi nakwenda kutafuta scrub mie. Hendi anajua sheria zake ndani ya nyumba. Mke wangu atansinga tu mie. Ehe, atansinga tu mie. Anajua. Kuna wanaume wengine akikaa, mke wangu mbona sijapata singo, anahimiza hivyo.
Mm.
Wallahi kuna wanaume hivyo.
Wananunua, wanaleta.
Haya wanaenda kulinunua makusudi kumuonesha yule mwanamke. Mzigo wako mke wangu leo. Jamaa unaona haya, mume wangu naye unajichekesha uongo, lakini pale kakusuta. Kwa sababu ile ni haki yako, lazima uifanye. Ile kaja kakusuta makusudi, hujua wajibu wako. Mpaka akaenda kalinunua yeye akakuletea ndani, ujue kaja kukusuta.
Naam. Na Bibi Hamisi wengine wanalalamika kuwa kila wakienda Pemba wanapewa, lakini ukishapewa mpelekee zawadi inatupa chini ya mvungu huko wa kitanda.
Sasa inatupwa kwa sababu wengine hawaitaki, kwa sababu si binadamu tuko aina tofauti tofauti, kama sio sote wa aina moja, na kila mtu ana kitu anapenda, hichi hapendi.
Eh, mm, mm,
Wengine wanakuwa hawapendi wao, wengine watoto wa kike ni wavivu.
mm,
Hebu angalia siku hizi mtu ana mtoto mmoja tu anakuambia nataka mfanya kazi, atakuja weza single? Yaani wewe kusharudi pengine saa 2 za usiku, saa 3 mpaka walazwe watoto, kazi ile ianze kiasi saa 4 na kuendelea. Akwambia nani mie usingizi ndio nao weka huko. Zinawekwa huko au zinatupwa mvunguni.
mm,
Hataki yeye mwanamke. Na wengine wanaume ndo hawataki.
mm. Na swala la uvivu pia tatizo Bizena, labda ungetusaidia. Mwanandoa anapofanya uvivu katika jambo la wajibu lina athari kiasi gani kwenye maisha ya ndoa?
Lina athari kubwa sana, kwa sababu yule mwanamume kisha kwenda, kishafanya makazi, kisharudi, wajibu wake shamjia hamu pale. Shanifahamu, lazima na yeye ana hamu yule. He, nisharudi, nishakoga mke wangu, sasa naomba haki yangu. Wewe unamwambia nimechoka, nimetoka asubuhi, nimelea watoto 6, nimechoka shaba. Unabeba jukumu.
Mm,
Unabeba jukumu na yule mwanamume unamuumiza. Kwa sababu mwanamume unamuumiza nini? Yule anatumia mishipa pale saa zile, unatakiwa umpe haki yake.
mm,
Sio tena unauanza ule uvivu, haitakiwi ile.
mm,
Si kidini, si kikawaida, unamuumiza yule. Sasa ndo pale mwanamume, na kwani ndo mwanamke kila nikija mara leo kashanambia siwezi, mvivu, sijui nini, ndo atapoamua leo anakwenda kumtafuta Asha kesho. Mume wangu siku hizi kanibadilikia hivyo, anarudi saa 8 ndani, saa 6 anakwenda kujitosheleza, afanye nini? Anapokuja kwako anadai haki humpi, afanyeje? Si atakwenda kule na ile anaichangia nani? Wewe. Sasa ukishaona ameshakukoa ndo unaanza kesi sasa.
mm,
Kumbe kesi mwanamke umeipika wewe ile kesi. Kwa nini anapokuja mwenzio anapotaka haki yake humpi? Kwa nini unamnyima?
mm,
Na ile ni haki yake. Sasa kama si haki yake asingekuja kukuoa wewe.
mm. Tayib.
Ingepita huko akatafuta tu, leo kaingia kwa Hadija, kesho kaingia kwa Salama, si angejitosheleza. Lakini mwenyewe kaoa, ajitulize nafsi yake na ajifurahishe mwenyewe nafsi yake.
Mm,
Hili nalo linachangia, unamfanya mwanamume atoke. Hebu mpe haki yake, kaa naye kimapenzi, kaa naye kimahaba, atatoka huyo? Hatoki.
mm. Tumeona kwa kiasi kikubwa sana kama mlivyotuambia hapa, mwanamke alikuwa anafundishwa namna ya kumhudumikia mume na mashallah ni maisha ya raha na maisha yenye utulivu na maisha ya dini, lakini asilimia kubwa ya huduma za mwanamme zinafanywa na dada wa kazi kwenye nyumba za siku hizi. Hili kama wazee mnatuasa nini katika hili?
Kusema la haki, hayo unasema sawa sawa, tena yanakera, tena yanaudhi, tena yanauma.
Nini? Kwa kuwa wewe sasa hivi unakwenda kazini, nikirudi kazini nimechoka, kazi zote afanye dada wa kazi. Dada wa kazi unamchangia ndani ya nyumba yako, nyumba ataibeba. Na asilimia kubwa kama ninakwambia, madada wa kazi sasa hivi wamo ndani ya majumba, ndo wenyewe nyumba. Wewe kule ushatolewa pembeni, kwa sababu na ule mume naye anatizama, he, mke wangu nkija dada wa kazi anafua, mke wa kazi dada wa kazi anapika, nikija dada wa kazi kanipangia chakula, nikija nikiingia chumbani dada wa kazi anatandika kitanda. Sasa nina faida gani mimi ya huyu mke? Mimi mke wangu ni dada wa kazi. Mwanamume unaanza kubadilika kidogo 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 kidogo, unaanza kubadilika. Si unamtimizia dada wa kazi kazi zote ushampa anazitimiza. Tena wewe usipige kelele. Dada ya kazi ndiyo ndani ya nyumba tuwe nao, lakini na mwenyewe ujikaze. Dada ya kazi fua, dada ya kazi umeenda kazini pika, lakini dada ya kazi sio mpaka chumbani kwako aingia akatandike kitanda. Dada ya kazi umeona wapi hayo eh? Unampa njia yule ya mwanamume naye mtu mwanamume naye na hisia na mwanamke na siku nyingine alhamdulillah, dada kazi kaja mzuri, katononeka, kashiba, ukijitizama wewe kama ufagio
Anaingia chumbani kwenda kutandika kitanda na upande wa kanga tu.
aka afanyeje? Si ushamkaribisha?
Sasa hapo ndo umemwekea kusudi, kwa sababu kwanza tukienda kwenye dini tusiondoke kwenye dini, kwa sababu masuala yote
Naam. Tayib.
kuna kitu fulani kinaitwa ladha. Hii ladha tulivyoona mule kuna vichupa 99 tumepewa sie wanawake, lakini vina vizibiko, lakini wanaume wamepewa hichi kimoja tu, lakini kiko wazi, kinafoka.
Ndio kimoja
Na ndio maana tukaambiwa tushushe shungi zetu kwenye Qur'ani, unatakiwa tushushe shungi zetu, ehe, kwa sababu mwanamume akiona pale, yani huu mkono tu anaweza akaona akaharibikiwa ni kila
Kinafoka mama hicho.
sana
Tayib.
kitu.
sana sana,
Leo sasa utakutia watu watoto wa kike wanatembea uchi uchi. Sasa kweli watoto wetu hawa watafunga Ramadhani hapa? Jiulize, watafunga? Ndio yale tunayosema, yaani tutakapoingia popote, tukataka tusitake, lazima tuingie kwenye dini.
hawafungi, ndio
Na kiupande wetu sie Waislamu, lakini nafikiria hata kiupande cha hao wenzetu wa upande wa pili, kama wataangalia kitabu chao, haijaruhusu mwanamke kutembea uchi.
hawendi uchi
Sasa mie ningewaomba tu viongozi wa dini, kama wanataka kurudisha maadili, kwanza kila mmoja arudi kwenye kitabu chake alichopewa ni Mungu.
Mama Zena hapa kwa kweli umezungumza jambo hapa, kwa sababu ukiangalia mfanyakazi anafanya huduma zote na yule anayefanyiwa pia anajua kizuri na kibaya,
na kibaya. Sawa sawa,
Ehe.
na siku zote nafsi imeumbiwa kupenda vitu vizuri.
vitu vizuri ndio
Unaweza kuhilibika na usiniambie tena kama alivyosema mama hapa, na huyo mtu ambaye anayekufanyia hayo anatazamika,
sana sana,
Ehe.
ikawa ni mtihani, ukawa unataka ile nafsi yako uidhibiti, lakini mwisho utashindwa, haikubali.
haikubali, haikubali tena, haikubali.
Kama hujataka dada wa kazi, pengine dada wa kazi anatoka Kondoa. Kama hujamwambia mumeo nitafutie dada wa kazi, ingekuja yule akamuona. Lakini wewe leo umeyataka mwenyewe, ndo yale tumejitafutia maangamizo kwa mikono yetu. Ukaomba uletee dada ya kazi.
Na ile Mwanamisi takriban sio wanaume wengi wanaoleta wafanyakazi, ni sisi wenyewe wanawake, ni sisi wenyewe.
Ndo nakwambia, si ndo tunawaomba, tunawashika tu, niletee dada wa kazi.
Kutokana na nini? Kuwa nyumba huidhibiti. Kwa sababu jamani, tutizame haya na yale, wazazi wetu wamezaa, tumezaliwa tunafika 12 20, na nyumba akidhibiti, na akienda kazini na akirudi, na akirudi anapika, na tumelelewa mpaka tumekuwa, hakuwa na dada wala na shangazi ndani ya nyumba.
Na wengine tunapika nao mgongoni.
Kisa sasa haya sasa hivi imekuwa kama ndo kitiba, kama mtu huna dada kazi ndani hujawa mtu. Kumbe hujui tunajiharibia wenyewe.
Na mimi huwa ninasema pia hizi dalili zinaonekana mapema. Unaweza kuwa unaishi kwenye nyumba dada Hafu siku hizi katika tamaduni zetu sidhani ni wachache ambao bado wanatumia hizi hafu na nini. Unakuta dada wa kazi kavaa kijora kama alivaa chandarua. Sasa wewe mama mwenye nyumba unafanya kazi gani? Dada wa kazi atatoka atapita na kanga moja atazunguka kuna kule. Basi wewe huoni kama wewe mama mwenye nyumba hapa kuna uvunjifu wa heshima na nini, wewe unaangalia tu.
Wa heshima, ndio ndio. Naona kwa kuwa unamwogopa kumwambia ili nini ufanyiwe kazi zako vizuri. Au we baba mwenye nyumba unapita kainamisha hivi anapiga deki na nini, ndio kishakuona anazidi tena na yeye yule.
Akija akiondoka
We roho hiyo binadamu, we umeumbwa sijiti hivyo.
Ni kweli.
Unaanza
Neema za Allah zipo.
Mashallah. Unakuja ile ukitizama ndio yale nilokuambia, mie sina mbele sina nyuma. Nia sasa inaanza kukugeuka. Hapa basi mie hapa hata afanya juu chini nipaingie. Siku mbili tatu unaanza, dada, kaniletee maji pale pale pale, dada njoo nitilie sabuni mkononi nao, dada yumba na kumiminia huku ushapeleka mkono kidogo bega kiziwani. Dada atajichekesha, maana naenda hii ndiye kajia kazi ati kaja kuchuma kaja kazini, atajichekesha.
yeye kaja kuchuma ati utafuta chansi.
Hayo umekwenda kwa dada ne kwa leo kipindi gani kwenye TV? Leo nakwambia shemeji mpaka basi usiende mapema leo kulala. Babake mie tena mpenda kufanywa kazi nishapinduka kama nani? Dada na nani wako ukumbini wanayapanga. We uko ndani, si uvivu wako. We ushamwacha dada pale na nani atafanyaje? Na mume. Ushamwachia mume wa pili yule. Yanapangwa pale pale. Basi nitamtoa tu huyu. Siku mbili tatu, haya inaanza. Nenda nyumbani kwanza, nani bibie, nenda nyumbani basi kwanza wiki moja. Maanake kama nitaondoka hapa. Nitaondoka na hapa tena. Hapa si utamwacha dada tu na watoto hawa. Hana neno huyu. Anaachwa dada na watoto, kumbe kwa mji huu. Siku ya tatu huyo unasikia nishaoa. Nishaoa. Shapata mshachukua nini zote wapi kwenu? Mmenatoka Kondoa, Kondoa mtaa fulani, wanapigwa simu wazazi tu. Na wazazi maisha yenyewe duni. Ala, tumekubali baba, tumekubali baba. Wanakuja, anaipanda meli, anakuja uzesha, huyo anakwenda zake. Tena ona baki, dada kanitenda, kakutenda umejitenda. Si umemkaribisha, afanyeje? Ndio.
Umeanza mwenyewe kudai dada wa kazi, kwa sababu ile ndoa hukuikubali.
Ndio.
Kwa maana kukubali ndoa ni kukubali kazi.
Jikaze ndani ya nyumba. Jikaze. Jikaze. Watu wana watoto mapacha au watatu wane, wallahi anakula mtututu na mwanawe na mumewe. Anafanya kazi zake za ndani ya nyumba. Hamtaki dada kwa sababu na waume zetu wakati wengine tushawaona wako viparuparu macho juu. Ushamtilia kitoweo ndani atamwacha? Ndio. Wanaume wengine wote sio ndio, wengine ndio, wengine sio.
Kwa maana kuna wengine
Sasa ushamletea kitoweo hamwachi.
Bi Mwanahamisi, tuhitimishe.
nasema kuna wengine wanastahili kupata dada wa kazi kama wale wenye kazi za serikali, lakini leo utamkutia mtu yuko nyumbani tu, hana ta pirika pirika kama mfanyabiashara au mjasiriamali.
Anacheza na remote tu.
Yeye yuko nyumbani tu, mama wa nyumbani, anataka mfanya kazi wa nini?
Ungependa kumalizia kwa ujumbe gani leo kwenye kipindi chetu?
Ujumbe ninaomalizia mie, ninawasihi wenzangu sana tu, nawasihi wenzangu hasa hawa watoto wetu wasisahau kama tumeumbwa, warudi kwenye vitabu vya Mungu, maadili yatarudi.
Asante. Bi Zena, tunahitimisha na nini leo?
Mimi nalihitimisha elimu tu, elimu ipite jamani, elimu ipite. Naloliomba elimu ipite kwa kila pande, tamaduni zetu zirudi, heshima irudi, kama alivyosema Bibi Mwanahamisi leo. Zamani mimi nakumbuka, kila nikikumbuka enzi zile za marehemu Abedi Amani Karume alipiga marufuku kuvaliwa viguo vifupi. Tulikuwa Wazanzibari Waislamu kamili, nguo yako ilikuwa mpaka kwenye kifundo. Wallahi huvai nguo chini ya magoti, wala goti lako halionekani, wala muundi wa mguu hauonekani. Yamerudi yale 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 yamerudi.
Kisa nini? Utasikia oh, sayansi na teknolojia. Hebu na yarudishwe jamani, nchi ikae sawa, na yarudishwe heshima, kitu cha bure. Nguo zije za heshima, nguo sijui migongo wazi tulikuwa hatuvai nguo zetu, tukivaa refu mpaka chini, wale tulikuwa safi mpaka mtoto wa miaka 10 ulikuwa humuoni nguo yake ifike chini ya magoti. Iliyoka sheria saa ile ya serikali na lilikubalika na lilitendeka. Sasa hivi haya yote yanakuja na maadili yanaondoka, tena yanaondoka kwa nguvu, kwa sababu tunaiga mambo ya watu ya utandawazi na wanatuharibia. Tujitahidini na dini wa mashehe wetu nao watusaidie, tupige vita hivi mambo ya nguo fupi hizi zote ziondoke.
Hata serikali pia twaiomba itusaidie, kwa sababu ili jopo lishakuwa kubwa, si la mtu mmoja mmoja. Tunaomba itusaidie kuhusu hichi kivazi cha wanawake na wanaume, kwa sababu tulivyosikia zamani ilikuwa ukifika bandarini hapo kama mgeni, kuna sehemu nakaribishwa na pewa kivazi cha Kizanzibari. Kwa nini isirejeshwe hii hali?
Asante sana, nakushukuru sana. Naam, mtazamaji wa Alfatah TV Online, kwa kweli tumeweza kustafidi vya kutosha, tumejifunza ya ndoa, lakini pia mambo ya tamaduni, na tumeweza kuona kwa kiasi kikubwa tamaduni zetu na mila zetu zilizoweza kuleta mchango mkubwa katika maisha ya wazee wetu. Hatimaye na sisi tunapata mawili matatu mema kutoka kwa wazee wetu, lakini ni vizuri zaidi kuweza kukaa nao na kuweza kurudi katika tamaduni zetu ili tuishi maisha yaliyokuwa bora na maisha ambayo yatakuwa yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala.
Tulikuwa tuko naye Bi Mwana Hamisi Hamad na Bi Zena Mtumwa Othman. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, tukidadavua mada isemayo ndoa za zamani na ndoa za sasa. Bila shaka wazee au watu wazima, bila shaka watu wazima wenye umri uliopindukia, mumeweza kukumbuka mengi, na vipindi vyetu vinakukaribisheni kuja hapa kushiriki katika mijadala hii kwa lengo la kuweza kuwakumbusha vijana na kuitengeneza jamii iliyokuwa bora kabisa. Kila la kheri na endeleeni kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.